Uongozi wa mkoa wa Arusha umezitaka halmashauri zote za mkoa huo kufanya matumizi sahihi ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya lishe kwa watoto na kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa wale wote watakaobainika kutumia kinyume na makubaliano haya. Taarifa zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Beatrice Gerald.
Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akiwa katika uzinduzi wa mpango jumuishi wa taifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto MAM, ambapo anawataka watendaji wote wanaohusika na ustawi wa mtoto kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria.
Tushindane kuhakikisha udhalilishaji unapungua au unakwisha kabisa. Hilo ndio lio lengo. Tukitoka hapa, kila mtu awekewe lengo baada ya miezi 3, na tuwe na mfumo. Mmesema kutakuwa na mfumo wa taarifa. Mifumo ya taarifa iko chungu mzima, lakini mimi sijui hizo taarifa watu wakizipokea wanazifanyia nini.
Afisa maendeleo ya jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Salome Francis anabainisha malengo ya mpango huo ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma za afya, lishe na ujifunzaji wa awali.
Programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto inalenga katika masuala kwa mfano ya lishe, afya, elimu, malezi yenye mwitikio, ulinzi na usalama.
Maafisa vinara wa malezi na makuzi mkoa wa Arusha na wadau wa watoto wanabainisha kuwa mpango huo utakuwa mwarobaini kwa matatizo yaliyokithiri katika jamii.
Kwa nini tuna ongezeko la ukatili kwenye ngazi ya jamii? Kwa nini tuna ongezeko la ujifunzi katika ngazi ya jamii? Ni kwa sababu bado hatujaweza kuwekeza vizuri kwenye hili eneo, na tuna stages za ukuaji wa mtoto ambazo sasa mtasikia tunaambiwa kuna siku 1000 za malezi makuzi ya watoto ambapo mama anaelekezwa.
Nao mpango kazi ambao tumeuandaa kimkoa, na mpango kazi huu utakuwa na sehemu ya ufuatiliaji kila baada ya miezi 3 kwenye kwenda kwenye ngazi za halmashauri kuona jinsi gani wenzetu wanatekeleza. Lakini pia katika mpango kazi huo tuna vikao vyetu. Baada ya kufanya ufuatiliaji na tathmini katika ngazi ya halmashauri, tutakuja kukaa pamoja na kila mmoja ataeleza amefanya nini.
Hivyo kupitia mwongozo huu watoto wataweza kujua haki zao, wataweza kutambua vitendo vya ukatili nchini, lakini pia wataweza kufundishwa namna gani waweze kujibu.
Kuzinduliwa kwa mpango huu mkoani Arusha ni mwendelezo wa uzinduzi wa kitaifa uliofanyika tarehe 13 Desemba 2021 mkoani Dodoma, wenye lengo la kuhakikisha ustawi wa mtoto nchini. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Uongozi.